Majina yangu ya Abedinego Peter Hango na ni director wa The Worshipers International Ministries, na niko nataka kusema tu kwamba tamasha la leo lilikuwa ni tamasha zuri sana sana. Mi siiti kama tamasha, naita ibada, ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu kwenye uwepo wa Bwana. Na kitu kilichofanyika leo kila mtu ameona, it was evident. Uwepo wa Mungu ulikuwa evident, na tumeona Mungu akiponya watu, tumeona watu wenye mapepo yakilipuka mahali hapa na kuweza kuachiwa katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu amefanya mambo makubwa sana. Lakini jambo ambalo labda nitaka kusema kwamba kuhusiana na Furaha Loi. Furaha Loi ni binti ambaye nilimchukua katika huduma hii akiwa hajui vizuri masuala ya huduma na jinsi ya kuimba. Nikawa namuona anapokuwa, alivyokuwa na ari ndani ya moyo wake, jinsi ya kuingia na kutumika katika roho na kweli. Na nakumbuka alikuwa akiniambia vitu vingi, nitawezaje na mimi kuja kuwa naimba, nawezaje kuwa na mimi kufanya vitu vizuri ili kusudi roho wa Mungu awaguse. Kwa hiyo nilikuwa napata time naye ya kumfundisha na kuweza kumuimpart vitu kadhaa. Lakini Mungu amefanya kitu kikubwa siku ya leo kwa ajili ya event hii ya leo, na event ya leo Furaha amehudumu hapa kwa nguvu ya ajabu ya Mungu na kila mtu ameona. Furaha ni binti yangu ambaye nimemlea na naendelea kumlea. Hatujui kitu gani ambacho Mungu anakikusudia kikubwa mbeleni, lakini ninachoona, ninaona Furaha Mungu anampeleka pakubwa sana. Atamuinua kutoka utukufu mwingi sana kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Leo tumeona amehudumu kwa viwango ambavyo huwezi kutegemea. Watu wazania tu ni yule yule Furaha, lakini kwa jinsi ambavyo amepikika na amekuwa na huduma yake, basi watu wategemee next mambo makubwa zaidi kutoka kwa Furaha. Na pia sisi kama Worshipers International tumemsupport kumtambulisha kwa watu, sio kutambulisha nani labda album, lakini kutambulisha kile kitu alichonacho ndani yake, na kweli wamekitambua kwa sababu Mungu amedhihirika kupitia yeye. Kwa hiyo nawashukuru wote waliokuja, nawashukuru sana BUZU TV. BUZU TV wamekuwa watu supportive sana kwenye huduma ya The Worshipers. Mimi naweza kusema ndio wadau, part of The Worshipers. Nawashukuru sana A-Town TV na watu wengine wote ambao wamefanya hii event kuwa successful. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. More to come. Tuna hivi karibuni tutakuja na tamasha lingine kubwa, nimetangaza hapa, na Mungu ataenda kuonekana zaidi na zaidi na zaidi.